Iliniuma cause hata hakufika like 30 seconds. You can imagine yeye anafanya choral music. Unajua ni ya church, ni patriotic songs. Alafu mtoto wake ako hapa ameamua nyimbo za klabu ndo ataenda nazo, unaona?
Okay.
I don't think kuna nurse mwenye hayuko fierce, hata wale soft.
Really?
I don't think, kwa sababu watu hawapendi dawa. Hata when I started my music, si ati nilianza alafu nikajificha. Nilienda nikamwambia show yangu ya kwanza ni siku fulani mahali fulani. Akaniambia okay. Hakukuja.
Okay. They never showed up.
Never showed up. In fact, my dad has never seen me perform.
Alright, mpenzi mtazamaji, najua sasa hivi nitakuwa nakukaribisha tena katika another episode ya LivingLegends. Na mmenihukumu sana by the way, mkiniambia bwana Uncle Lee umekuwa siku zote unaleta wanaume. Tumeona tu maua mamoja peke yake hapa ndani, basi tuletee angalau mtoto wa kike tufurahi. And this episode, mpenzi msikilizaji ama mtazamaji, basi itakuwa ready made just for you, kwa sababu yule guest ambaye tuko naye siku ya leo ameniambia pia yeye tayari she was made ready, ama ni ready made. Are you ready made?
Ready.
You are ready made?
I'm ready.
Ama it's a ready made wildfire? Which is which?
I'm ready the wildfire.
You are ready the wildfire. Oh, kwa hivyo tayari nimeanza na jina lako.
Ready the wildfire.
Kwa hivyo unasema kabisa jina lako pale la wanaita jina la kimajazi.
La usanii.
Jina la kimajazi pale ni Ready the Wildfire.
Ready the wildfire.
Hilo ndo jina ambalo linatokea pale nikikutumia M-Pesa.
Ah.
Ama kwa upande wa serikali wanakujua kama
We, jina la M-Pesa ni ngumu. Najulikana kama Rita Shivihwa. Rita Shivihwa.
Rita Shivihwa.
Shivihwa.
Shivihwa. Hilo ni la kule upande wetu wa Western kule.
Bas.
Mtoto wa Kilunje. Kwa hivyo sasa hivi hapa nikifika Novusuma
Na chai.
na haiwezi bana.
Na chai. Hiyo ndio tunapenda.
Novusuma na chai.
Kusuma kuku na chai.
Hapo kwa kuku sasa ndio kidogo nilikuwa nataka kusikia. You cannot just go direct from Vusuma alafu unaambia unakula na chai.
Sema uvusuma inakuja na mboga na mboga ni kuku.
Okay. Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, basi itakuwa ni another episode ambayo kwa upande mwingine itakuwa very interesting by the way kuweza kufahamu zile talanta ambazo ziko ndani ya county 001 ama ukipenda county ya Mombasa na zimekuwa underground for a while, lakini kwa upande mwingine pia vile vile ni bora tena zaidi angalau kuweza kupata safari ama zile hadithi za wasanii ambao wako ndani ya kaunti ya Mombasa ili kuweza kuwafahamu kwa kina zaidi. Ready? Tumemfahamu Ready sasa hivi amesema kwamba yeye she's the wildfire. Labda hili kujaje kujaje, maanake nikiangalia jina umesema pale ni Rita Shivihwa. I hope nimeipronounce vizuri.
Kabisa.
Nilidhani lako ni gumu, kumbe tunapelekana hapa na hapa, maanake hata langu ni gumu, lakini nitakwambia nyuma ya tent. Lakini ilikujaje mpaka sasa ika change from Rita Shivihwa to Ready the Wildfire?
So actually, mara ya kwanza sikuwa naitwa Ready. Hata sikumbuki jina la kwanza kwa sababu nilivyoanza usanii sikuwa nimejipanga na jina.
Naam.
Kwa hivyo show yangu ya kwanza nilienda tu kama Rita.
Okay.
And then nika realize kwa sababu mimi nafanya usanii na pia nafanya uuguzi, nikaona itakuja kutakuwa na tashwishi professionally. So
Uuguzi kumaanisha nurse.
yeah, I am a nurse, I'm a professional qualified nurse.
Oh, you are a nurse, huh? Okay. Eh? Wewe.
So nika decide okay, itabidi nitafute jina. Sasa rafiki yangu siku ingine akakuja akaniambia, unajua unakuanga very fierce, so naona hiyo iko jina yako.
You are fierce. I don't see the fierceness in you.
Wow.
Stop forcing it.
Surely.
I'm not seeing the fierceness in you.
You should come on stage then.
Okay, the stage namjua, but for me I don't view her as fierce.
Yes.
I view her as corny. But Tuendelee, nitakwambia why I view you as corny. Let us continue. Umesema kwamba aliona fierce.
Sawa, okay. Eh, kaniambia you're very fierce. You have, usually nakuanga na very strong personality. So akaniambia fierce seems like a way to go. So for about one year, 2 years nilikuwa najulikana kama Fierce. And then nikakuja Mombasa. Then
Oh, so by the time ulikuwa unaanza, labda hii ilikuwa wakati gani?
nilikuwa Nairobi.
Ilikuwa Nairobi 2019.
2019.
Aha.
So kutoka Nairobi kuja Mombasa nilikuwa nimekuja kazi. Ndio nikapatana na hiyo artist scene ya Mombasa. So kuzunguka kuzunguka, nikafanya show kwanza, ya pili, show ya tatu nilikuwa nimeitwa na band. Hiyo band sikuwa nimecheza nao, so wakakuja, bado nikaimba nao, tukaona tu tuna blend. Mtu mwingine akakuja akaniambia, "Eh, na wewe si unakuanga tu ready kila saa?" Nikamwambia, "Hebu sema tena." "Eh, unakuanga tu ready kila saa." Like, nikaona wacha nione kama itaingia. So nikienda show ya kwanza, mtu akaniambia, "Bethe, unaitwa nani?" Nikamwambia naitwa Red. Akaniuliza, "Eh, are you ready?" Nikamwambia, "I'm ready." Alafu ikaingia tu hivyo.
So ilikuja tu kwa sababu mtu alikuambia you are ever ready.
I'm ever ready.
Na hawajalipia matangazo. Kuna hiyo betri ambayo kitambo ilikuwa inaitwa hivyo, Ever Ready.
Ever Ready.
So ikiwezekana mna pia vile vile tutaleta tu matangazo, maanake pia tumewataja, lakini kwa upande mwingine ilianzia hapo baada ya kwamba labda alipokuwa Nairobi alikuwa na jina tofauti, lakini alipokuja Mombasa, now that's where the journey began.
Manze. Ilianzia hapo.
How's it been mpaka kufikia sasa hivi?
Yeah, it's been tough. I'm not gonna lie, it's been tough. Some parts of the toughness ni on my side, some part of the toughness ni on the industry side. But honestly, it has also been so nice. Maybe I don't think nimewahi enjoy usanii kama hapa Mombasa. It's unapatana na kila mtu from everywhere, from different backgrounds, rich, poor, middle class. Mnakuja mnatengeneza something, unatengeneza kitu mpaka uko like, "Mbona hii kitu haiendi out of this country?" It has just been wonderful.
So unasema kwamba ni sehemu ambayo kwa upande mwingine umeona kwamba kuna a very broad outline when it comes to art.
Very broad outline when it comes to art.
Let's say labda ni, is it from the artists themselves ama labda pia kwa upande ambao labda the consumer side, of which nazungumzia the audience?
I think both. I think ni vile kuna venye audience ya Mombasa iko very diverse, unajua. But at the same time, ukipata audience ya watu wameishi Mombasa, wako na those very cultural roots, sijui inaeleweka. Sasa ukipata wasanii wenye wanakuja kuperform ama wenye mnafanya projects nao, ndio unaweza fanya something modern, lakini bado ina fuse na hizo cultural roots. So inafanya something inakaa very different from kitu umezoea. It's very nice.
Okay. Kwa hivyo unasema kwamba ni kwa sababu pia unaona kwamba there's that diversity. Maanake mimi nikiangalia labda the kind of music ambayo unafanya, mostly ni nitasema kwamba it's the Kenyan R&B, soul R&B kind of music. Maanake ni music ambayo nimesikia na Njerae, ni music ambayo nimesikia na Bridget Blue, the likes of kina Mayonde, Fiasco, name them, ni wengi sana, kina Nikita Kering, na pia nimemuona Red anaimba the same same kind of music, of which umekuja katika maeneo ambayo watu wanajua sana shamba. Unahakikisha vipi kuona ya kwamba angalau pia nao hawa katika hii audience pia nao uko na percentage ya watu ambao wanakusikiza?
Nitasemaje? Nataka niseme tu vizuri. Nikianza usanii, nakumbuka nikiambiwa, "Red, hauimbangi Kiswahili, mbona huimbangi nyimbo za Kiswahili?" Na si ati huwa siimbi nyimbo za Kiswahili, ni ati huwa na feel niko better kwa nyimbo za Kizungu. Na huwa na feel naweza jiexpress better kwa nyimbo za Kizungu. But nikikuja Mombasa nilichallengiwa. By the way, kuna album nzima bado haijatoka yote, imetoka I think two songs.
Two songs, naam.
Na album yote ni nyimbo za Kiswahili. Yote. Hakuna, sijatumia lyrics za Kizungu, ni album yote ni nyimbo za Kiswahili.
Lakini nimeona pale the naming bado ni ya Kizungu, like anyway, sawa.
Ni juu hivyo ndivyo ilianza. Sijui kama inaeleweka. So I think kwa hiyo album yote, I think nyimbo moja peke yake ndio ni ya Kizungu. Na ni kwa sababu ilikuwa tribute. It was a tribute to a past friend ali pass on. Yes. So napatanga huwa nakuwa challenged kuandika kwa Kiswahili. Na honestly kwangu ni challenge kubwa. Ni challenge kubwa juu si lugha nimezoea kuongea, si lugha nimezoea kujiexpress. Kazini sometimes unatumia Kizungu, sometimes unatumia Kiswahili, lakini mara mingi, especially kama unapitisha information, unatumia Kizungu. Unaona? Sasa inakuwa ngumu, yes, lakini sijaona ni kama imekuwa changamoto kwa audience yangu kwa sababu ya hiyo diversity. Unapata Mombasa wanasikizanga all kinds of songs. So hata ukikuja na hiyo soul R&B yako, bado unapata ile audience tu wako hapo wanasikiza mabongo, ndio hao pia wanakuja kukusikiza. So it's a win-win.
It's a win-win, Either way. Maanake unajua sometimes wana feel kidogo tumeegemea sana, hasa wakazi wa Mombasa wengi wanasikiza bongo, so huwa nahisi ya kwamba kuimba the kind of music ambayo unafanya, of which ni soul R&B, kidogo inakuwa ni tricky. Now umesema kwamba you have a strong personality and pia vile vile ukasema fierce. Na nikiangalia your line of work kwa upande mwingine pia sometimes inataka mtu ambaye kidogo ako friendly bana. Sasa unataka kuniambia pia pale haushtui nini patience?
Unajua mara mingi
Ama nyinyi ndo wale wauguzi manasa ambao watu nasikia wanajibu watu vibaya.
Okay, wacha nisiseme na mi si mgonjwa wangu, unajua. But I don't think kuna nurse mwenye hayuko fierce, hata wale soft.
Really?
I don't think, kwa sababu watu hawapendi dawa. Watu hawapendi dawa.
But mimi I prefer medicine to sindano. Mimi sindano tunaweza vurugana. I sipendi kabisa sindano.
Sasa we jua that most people wakikuja hosi hawapendi sindano na hawapendi kumeza dawa. Sasa tutafanyaje? Ama mtu anakuja, unapata a lot of times unapata una deal na watu wenye wako in pain, watu wenye wako oxygen deprived. Hata ukimwambia kitu haingii kwa kichwa na si fault yake.
Mpenzi mtazamaji, sijaelewa oxygen deprived ni nini, lakini kwa sababu yako mtazamaji, tueleze jamani, kwa upande mwingine oxygen deprived.
Oxygen ni kama unajua mtu mwenye ameshindwa kupumua. Kwa hivyo oxygen level zake kwa mwili zimeenda chini. Kwa hivyo hazijaenda kwa akili. Juu hazifiki kwa akili, anaanza kubehave ni kama amechizi kidogo.
Okay, kwa hivyo unasema sasa hii oxygen isipopanda akilini inaweza anza kuonekana ni kama ama hiyo ndio tunasema ni kama nati imeachilia.
Kizunguzungu, uanze ujieleweki.
Okay.
So inakuanga hivyo, either oxygen, sometimes glucose, sometimes inategemea na mgonjwa, sometimes pressure, unajua. So most of the time unapatana na watu kama hao. Kama si mgonjwa ni relatives. Kwanza mimi hata wagonjwa si sana. Relatives wa wagonjwa. Na unaelewanga, yes, uko kwa situation na ni ngumu na umeleta mgonjwa na ni stressful na unajaribu kuelewa, lakini sometimes inabidi ukuwe firm ndio mtu asikie chenye unasema. Juu sometimes unamwambia umeweka mgonjwa kwa oxygen, asitoe hiyo oxygen. Mgonjwa anakwambia, "Ah, iko uncomfortable." Hiyo ni dawa, hiyo ni dawa, ukikosa unaweza, so unabidi unakuwa firm kabisa. Ukikuwa soft sana, mgonjwa tu anakupuuzia.
Okay. Nimesikia stori nyingi sana za manesi ambao kwa upande mwingine unafika pale labda una ugonjwa wako, alafu wanakuja tu pale bila hata heshima, bila mantiki, anakuambia haya, Uncle Lee ni nani yule ambaye ako na kaswende? Does it happen or not?
I wouldn't say it happens where I work. I would not say it happens where I work. Sijaiona at least. Labda inakuanga kaa niko off. Unajua.
Kwa hivyo unasema kidogo kuna work ethic pale ambao ina okay.
Work ethic.
Tukiachana na maswala mazima ya hospitali kule, nao tumwangalie redio. Umesema kwamba in 2019 ndipo mahali ambapo kidogo kulikuwa na that transition, lakini nataka labda nirudi utotoni mwake.
Je, kuna wakati ambao ulihisi ya kwamba now this is the defining factor kuona ya kwamba now RedDE siku moja atakuja kuwa mwimbaji ama labda kwa upande mwingine atakuja ajoin masuala mazima ya art?
Nitasema until 2019 sikuwa najua that naweza kuwa msanii. Sijui kama inaeleweka. Si ati sikuwa nafanya usanii. Sikuwa naona nitakuwa msanii. Juu nilikuwa kwa plays, nilikuwa choir, nilikuwa worship team, my whole life nimekuwa nikifanya art. My mom used to be a dancer before she became a lawyer.
Shout out to mom, by the way, kwa ku shape mtoto wetu hapa angalau pia vile vile kuingia katika masuala mazima ya sanaa.
So alikuwa ananifunza hizo dances zake.
Ilikuwa zile cultural ama the modern dance?
Zote, Cultural, modern, contemporary, yote. Yes. So alikuwa anani encourage every time. Then my dad is actively a musician. Is a choral director. Na yeye sana sana sasa alinifunza sana ile music, how to kuiblend, kuiimba, kuisongeza, kuifanya ikuwe catchy, kuibalance, na pia akanifunza sana sana piano.
Kubalance sauti pale.
And my mom ndiye alikuwa anachangia sana kwa hujafanya rehearsals, enda ukakae kwa piano ucheze cheze kidogo. Umeimba leo kweli, alikuwa na push, ana push, ana push. Na unajua ukiwa teenager sometimes unaonanga unanikasirisha.
Oh, mom bana, you have to stay guided, by the way. You know?
Achana na mimi yani, nimetoka shule nimechoka, achana na mimi. But na feeling ni kama hiyo ndio pia imenipatia hiyo resilience ya kuweza kufanya art kabisa vile unaipenda, unaipush na unaipush na unaipush. But before then sikuwa hata naona kama nitaingia usanii.
Lakini tunasema ya kwamba an apple doesn't fall far from the tree. Na tukiangalia the setup ya most of the African families, huwa tunaona ya kwamba wazazi, hata kama anajua kwamba kuna talanta, huwa anampush sana mtoto wake masomo kwanza, then talanta baadaye. This didn't happen for you?
So it did. See, my dad is very Masomo.
strict.
Na yeye ni musician, unajua sasa huyu inani confuse, but he's very masomo, Kazi, shikilia.
Shikilia.
So I think kwake it might seem ni kama alikuwa anajaribu kuni protect from a lot of things. But kwangu ilikuwa ina feel ni kama anajaribu kusuppress hiyo talent yangu. So kama nikiwa Nairobi ilikuwa ngumu sana kwenda shows, kwenda kuperform, kufanya nini. Juu atakwambia, "Ah, ah, ah, usiende, oh, huko kuna insecurity. Oh, usiende," like something, he'll just come up with something. So for a while nilikuwa nadhani it was because hakuwa anataka nikuwe msanii at all. But I think pia ni hiyo difference ya generation yetu. You can imagine yeye anafanya choral music. Unajua ni ya church, ni patriotic songs. Alafu mtoto wake ako hapa ameamua nyimbo za klabu ndo ataenda nazo, unaona? So first of all kuna hiyo image, unajua, to some extent. Na sometimes tunaweza kataa kuongea about it because hatutakangi kuona perspective ya mzazi sometimes. But kuna hiyo image. We imagine the image yenye amebuild. Yeye ana lead choirs, anaitwa World Choir Games, he has a reputation. So when you come in and then now inaonekana ni kama inafanya ni kama anakaa ni kama hakuwahi kukupeleka kanisani, unajua? It breeds, inaweza breed ako ka, nitaitaje, conflict of interest. So anaweza taka kukusupport lakini hata hajui aanze kukusupport wapi, because that's not also music amefanya, si music ako interested in.
Wapi.
And then at the same time kuna hizi stories tu unasikia about women in the industry being misused. Hata yeye anashangaa atasimama wapi ndo akuprotect from all that pia. So he's trying to see the best for you, but I don't think aliona the best in the music industry, especially the side of music that I have chosen.
Okay. Manake I think ni kitu ambacho nimekiona kwa wazazi wengi. Hata kuna mzazi wa msanii mmoja hapa Pwani pia I think alivurugana sana na mtoto wake kwa maswala mazima ya kuingia katika maswala ya muziki. Labda baada ya kwamba umeingia in the music industry sasa hivi, do you think at some point your parents were right, labda kukuwa insecure about the things that happen to women hasa kwenye industry?
I never thought they were wrong. I just thought it's not their choice to make the journey I decide to follow. It's only their choice to guide and support. I don't know if that makes sense. Like imagine mtoto wako amesema nataka kujoin army. There's a chance ataenda huko akufe. And there's nothing you can do. Unfortunately, there's nothing you can do about that. Mimi nimedecide kufanya nursing. We get exposed to so many diseases, so many diseases. You get. Naweza kuwa leo niko sawa, kesho Ebola ndio imefika na mimi ndio nimepatana. There is no job without its risks, you see. But now you can imagine if I'm getting into the music industry and it is so tough and it is insecure, and this is still what I want to do, and then I don't have the support. You can imagine unaenda kuambia baba yako nimeenda, alafu this is what happened to me, and they can't hold you and still guide you into still the journey that you want to go through. Unaweza ingia hata kwa hiyo industry upotee because una feel ni kama una mtu wa kuongelesha. But if they can support you, 'cause ni hivyo, ni ukweli na ni hivyo. The journey that I decide to make is my journey.
Okay. It's not for them to decide.
It's not for you to decide. You're my parent and I know you love me kabisa. Hutaki hata nikikatwa tu na kapepa kidogo, hutaki. And it is understandable. But I will never grow. I will never grow if you keep sheltering me. I'll never know if I was, what if I got in and none of that happened to me and I made it? What if tunasema ndio zinafanyikanga kwa watu, lakini mimi ndio mtu haikuwahi fanyikia kwake. You will never know until you get there. And as a parent, the only thing you can do is pray and hold your child's hand. Because me, honestly, and I have always felt that na I think anajua. I have always felt that neglect because kuna hiyo conflict, unaona? But who else do I talk to about my music?
The same same parents.
Yes, who, how am I? So now I can't talk to you because I feel like you don't support me. Who do I talk to when I get music opportunities? Who do I talk to when I want to know, "Hey Dad, mtu aliniambia hivi. Are they misusing me?" You're the one who's been in the industry for long. Wewe ndo unaweza niambia, ah. Ama kama you're not in the industry, because kama parents wako na connections mingi, they know people, they can talk to people. Unaweza niambia, "Eh, ebu acha kwanza ni so lete hiyo contract, ndaongea na mama nani, ataniambia kama hiyo contract iko sawa." But if you don't support, mtoto wako anaingianga tu kwa industry, unafanyiwa vitu mpaka
You don't even recognize them no more, of which it's a risk.
It's a risk.
So unahisi ya kwamba kwa upande mwingine pia wazazi huwa na mchango katika labda kushape ama kunurture the outcome of, manake nikiangalia labda awali most of our parents walikuwa na view ya kwamba when you grow up there are certain causes ambazo kwa upande mwingine unafaa kuwa unafanya.
The outcome
So once you deviate from their expectations, now you kunakuwa na that conflict of interest, manake ana expect ya kwamba mtoto wangu labda atakuwa daktari, atakuwa pilot, name them, engineer. Na tuliambiwa sana, manake hata mimi nilikuwa nafaa kuwa aeronautical engineer, but I think in between in my high school life I had to change, manake I felt like I'm too talented for me to be an aeronautical engineer. So because I could do art, I could stand Kwa ma stages I could perform, do a lot of things. So nikaona kwamba if I take this route, I might not really fulfill myself.
Exactly.
So to some degree nikasema wacha nichukue media, this is what I love. And to some point ilikuwa vikwazo vikwazo mpaka mwisho he became my fan. Now, wakati sasa hivi labda wameona yenyewe you are serious about it, are they listening to your music ama unazifanyanga chini ya maji?
No, si ati nafanya chini ya, but then mimi I'm a very open person. I think if you've met anyone who's met me, I don't do chini ya maji. Me, I on your face, uione ndo hii.
Ndio hii.
Mi ni mbaya, twende nayo, you get? I don't like your pretense ya ku, hata when I started my music, si ati nilianza alafu nikajificha. Nilienda nikamwambia show yangu ya kwanza ni siku fulani mahali fulani. Akaniambia, "Okay." Hakukuja.
They never showed up.
Never showed up. And in fact, my dad has never seen me perform. Ever.
Kwa hivyo mimi Nimeona Red akiperform mara nyingi more than your dad.
Once. Hajawahi.
Damn.
Ever, like since childhood. Hajawahi niona nikiperform.
Do you think he'll be proud the moment atakuona?
I think he would be. I think okay, I can understand sometimes I can understand why anaweza kuwa anaogopa kukuja. Because you've seen some of my shows. And some of my shows are not very family friendly. Let me say that.
Explicit.
Yeah, they can be a bit explicit. But some of my shows are just acoustic, and because that's how diverse I am as an artist. And there are a lot of shows I did like that. And before, when you're starting out and you're figuring yourself out, ni kama mahali unataka kwenda, mahali unataka kufika, unataka mziki yako ikae aje, unataka uperform aje kwa stage. There are a lot of shows I did with sitting, standing in front of a microphone, singing, walking out. And to some extent, I have always wished angeona tu. Because sometimes unabakingi, there was a time by then nilikuanga tu najiuliza like ama haoni ni kama mziki yangu ni mzuri hivyo. Like because my dad is very musical. My dad anakwanga na very serious musical ear. Akikwambia hii song ni mzuri, I guarantee you ukisikiza ni mzuri.
You like it.
You get? So I always used to feel like ama sijafika kiwango yake ya music yenye anaweza sikiza hata aseme, "Eh, bedhe, mtoto wangu, you're doing a good job." So for a while nilikuwa na feel hivyo bedhe, like 2019, 2020 nilifanya recording. I did a recording of a cover. Nikampelekea, akasikiza halfway, alafu akatoa. Iliniuma. Iliniuma 'cause hata hakufika like 30 seconds, what not. Iliniuma. I had poured my soul into that cover. Iliniuma sana. And then I think for him it wasn't a big deal.
Like, why should I listen it?
It wasn't a big deal. I don't think he realized how important it was for me in that moment. So 2020, I was a bit rebellious. Where
And that time, by the way, COVID ilikuwa, so mulikuwa nyumbani pamoja.
But now, so like when COVID started, I had to put music on the side for a while because now I was, tunaitaje, the services. I had to give my nursing services. You see. So I had to pause music for a while. And I think alikuwa nadhani nimeacha kabisa because it took me the whole of 2020 all the way to 2021. I was just doing nursing kabisa. But now when I came to Mombasa, the funny thing that happened is nilifika and then natembea tu kwa streets. Hata sikuwa nimekaa one week. Nikapatana na one of an old producer. Akaniambia, "Eh, uko hapa pia, mi niko hapa. We need to do something." Mi nikaangalia hivi nikaona, no, she was called Sarah.
Was that Petrus?
A female producer. Nikaangalia hivi nikaona, see, this is what fate looks like. I don't know if that makes sense. I was like, what are the chances that utaitwa kazi, ufike, hata hujakaa wiki, hujasettle, upatane na A producer, an old producer mwenye aliniona nikiperform 2019. Imagine mtu anakukumbuka all the way from 2019.
All the way.
Ameona show moja. I was like, "You know what?"
We dive into it. If I die, I die.
Yes. Ndio nikaenda my first performance, naenda at Cocktail. Nika call my dad, nikamwambia, "Dad, hey, I'm performing." Akaniambia, "To your what?" Nikamwambia, "I'm performing." Akaniambia, "Na nursing?" Nikamwambia, "Sijaacha nursing. It's not like I don't want to do the nursing. It's that I also can't not do this." Then nikakumbuka vile hiyo 2020 nilienda nikapeana 40,000 kwa producer, akanifanyia tu vitu zake hapo. Nilikuwa inaniuma. And then before I went to at Cocktail,
For 40,000, was it an EP or what was it?
it was one song.
One song?
One song. Hiyo song sijawahi release. It was just bad.
Madhogodhani.
It was just bad. Nikamwacha tu na hiyo 40,000 yake, Mungu ambariki shauri yake.
What? 40,000.
Ai, unaweza ua mtu, inabidi tu uache ndio uheal.
Unajua sasa hivi in Mombasa kuna trend ambayo inatembea sasa hivi ambayo watu wanapotezwa nyeti sana. Was that producer man?
Yes.
Have you considered looking for these people who do that thing so that they can just give him a call?
Considered, sindio? Nah, it's okay. It's okay. Niliheal. Nilijifunza na nikaheal.
Hai, mimi sidhani kama naweza heal.
Iliniuma, acha nikwambie, iliniuma. And then
40,000 is a lot of money bwana, nikuachie.
iliniuma. Nika like
Kwani how bad was that song?
It was done so badly. My voice sounded like vile ni kama una, I was like, eh.
AI. You look for like someone from Shimalavandu huko ndani.
I think he was, man, nilikuwa like, wewe, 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 hapana, hapana. I can't even give you to redo it because if this is what you did, what a Hapana.
But maybe he just brought out the Shivikwa in.
That was his best. That was his best. I could no.
Okay, after this labda tutamsengenya zaidi huyo producer, lakini
Zaidi. Niliwacha. But it really put me down. It really put me down. I was going to shows in Nairobi. People used to call me. I did like three auditions for musicals. Unamaliza audition, msee anakwambia, "Yeah, you know what? You're getting the lead role." Anakutumia hadi script. Unaambiwa tupatane tarehe 20 something. 3 days later, a friend of yours texts you, "Kwani ulikataa hiyo role?" Niko like, "What do you mean nilikataa? Si naona they're auditioning for someone else." Eh? Excuse me? What? Yeah, they're auditioning. Like, I'm like, okay, haya, naachana nayo. Ingine tena inakuja, the same thing.
Disappointment.
Mwingine hadi aliniambia, "I think this is a point in your life where you experience a plot twist." Kasema hii industry ya Nairobi itaniua. Nikakaa chini kwanza. I was like, kama maybe this is the sign, like my dad was saying, maybe I'm just not meant for it, maybe. Sasa before I went to At Cocktail, my sister called me. She was like, "Hi, what are you doing?" Nikamwambia, "I'm getting ready. Niko na show." Akaniambia, "Guy, huja perform for like almost 1.5 years." I'm like, "Yeah, but it's not a big deal. Like niliambiwa tu ni open mic, so me I'm just going for open mic, ni enjoy alafu nitoke." Akaniambia, "Sawa, I have something to tell you." Nikamwambia, "I think you should do this music regardless." I'm like, "Why?" Akaniambia, "Unajua when we were talking with Mom before she passed on."
Oh, you lost your mom?
Yeah.
Okay.
She was like, I was talking with Mom before she passed on. She used to tell me, "Mi naona tu Rita, I can just see her on stage lights." I was like, "Mbona hukuwahi niambia?" Yeah, I can just see her on stage lights. She is just performing and everyone is just listening to her and her music. She's just so good. And that was before I even, this is like when I was 15. You can imagine. I was not even taking music seriously. I was just, unajua vile unaendanga music festival, una perform tu for fun, una enjoy, unatoka. And that's what my mom saw. I was like, "You know what?"
So you people also performed the Vuyanzi.
Eh.
Vuyanzi was some
Buyanzi, buyanzi,
So you know how to shake them. I've been trying to do that thing for the longest time period.
It's all in the shoulder and the spine.
Mtu aliniambia hiyo kitu, where it emanated from, it was because the Luhya people waliona kuku amechinjwa and now the shaking of the body, so wakaamua kuemulate and made it their
We are tributing our meal, you know?
Is it true?
Yes, it's a good, long time ago you see things. Unajua kuku ndio logo ya Waluhya.
Yes.
So most of the things we get are from chicken. Most of the
Hey, Jesus, what is the meaning of mbeko?
I have no idea.
You have no idea. Jesus.
But most of the things we get are from chicken.
So from the dancing style, manake nimeona hata Soul Generation pia.
Tumeona hata tunavanga na zile mafeathers hivi.
Yes. Okay. Sasa hivi unataka kuniambia pia Reddy anajua kuchinja kuku?
Mimi sichinjangi kuku.
Why?
I have a soft heart.
The same person who is just from telling me that she has a fierce personality.
I have no problem kudunga binadamu. Sina shida. By hata surgery labda naweza fanya nikipatiwa opportunity.
And I'm sure kwanza upate mwanaume you can do it very well.
But I can't. Very well. Very, very well. Na wajue. But like
Why does this generation have gender wars? You hate men so much.
We don't hate men. We hate men who hate women. Yeah.
Is it ya kwamba
So if you feel like you're hated, it's because you hate women. So change your ways.
Okay. I thought maybe ni hasira ya polygamist.
Tuna reciprocate energy.
Okay.
Yeah.
Oh, si hasira ya polygamist by any chance.
No, if you want to be a polygamist, that's your problem. The problem is that men don't make sure that the women also are okay with you being a polygamist.
Ah.
Yes.
So sasa mimi nikikuja kabisa nikwambie now, Reddy, you are my woman, lakini nimeona Diana pia pale anakaa vizuri and I may also want to
Mimi. Inategemea, mi naona Diana akikaa vizuri.
Okay. So that is your argument.
Kwa sababu pia mimi kama sioni akikaa vizuri sasa, unajua if it's, you know, Bana, unajua sasa, usi downgrade, wewe.
Oh, it's about standards. Don't downgrade from where I am. You have to be somewhere at par or higher.
Yes.
Wanaume, I think hapa ni mahali ambapo kidogo tutakuwa tunaona a different perspective from the women. I hope you are writing something.
But also sasa si pia mimi nikiona GMO.
Now that is where.
Now that is called double standards. Now you need to find a woman who's okay with your double standards.
Sasa aje sasa, you know.
There are women who are okay with you, like you and you having many wives. You get? Me, I'm not. Me, I will be okay as long as I'm allowed to have my husbands as well. Me, I'm not.
Jesus.
I am not. I will not. Huwezi enda huko unapendwa huko alafu unaniacha hapa sitting. Haiwezi, hata mimi nataka kupendwa. Wacha mimi nipendwe huku, wewe ukienda kupendwa huko. Tupendwane.
Mtazamaji, nitakuwa napata tama la maji kidogo ama pumziko fupi angalau tuweze kuondoka kidogo na Reddy aweze kunionyesha jinsi gani ambavyo labda kuku anachinjwa, alafu pia anakuwa prepared, kisha tukirudi basi tutakuwa tunaendelea na mazungumzo yetu, lakini zidi kutegea mpenzi msikilizaji na mtazamaji pia vile vile, kwa sababu tunarudi na short while.
Tunapendwana.
Alright. Mpenzi mtazamaji, sasa hivi tukiwa tumetoka angalau kuumauma mavitu mbili tatu hapa, tunarudi katika section ambayo kwa upande mwingine pia vile vile tutakuwa tunampatia angalau guest wetu hapa, manake amesema kwamba yeye ni msanii na pia vile vile ni poet, kwa hivyo atakuwa anatubariki tu, na hata kama ni ka vocal hivi so that tuweze kujua sauti ipo, ama kwa upande mwingine pia labda anabwabwaja tu. Ningetaka kusikia pale Reddy, akiweza kutu entertain kidogo, hata kama ni zinakuwaga 4 bars ama ni 8 bars.
8 bars.
8 bars, yes.
Okay. Kuna song inaitwa Chizi Wako. And nani alisema asali ukilamba haiwezi kukukazako?
Chunga basi wewe ulicho nacho, penzi yani moto yoyo. I'm addicted, you set me on fire, nayo sio vako. Tafute baraka toka kwa babako, mina kuanza kweli baby, mini wako yoyo. Usijifiche gizani na moyo umekuchagua. Ijumaa tule biriani, kitandani jioni chafua, na hauelewi elewi elewi vile nakupenda. Yani I'm crazy, I'm crazy, I'm crazy, cheesy for you. Yo, yo.
All right. Cheesy for you, mtazamaji. And it's a bit interesting. Manake nikisikia maudhui pale kidogo yananitatiza. Do you think ya kwamba pia the message of your songs inamfanya mzee pale kidogo anatatizika sana?
Sasa tatatizika tena ni mapenzi.
Naona kwamba this one, this one.
Love.
Eh?
Love. It's just, unajua, wacha nikwambie.
Manake to me, wacha nikuwe too honest. I kind of find your music to be a little bit nasty.
It's not nasty. It's just that it's a woman being very honest about how she feels. Always. Like that's a theme in all my music. It's just, like most of the time, vile tumeraiziwa kwa society,
Yes.
women are being chased, always, quote unquote, chased, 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 chased. Okay. Which I guess, like, if you're into that kind of thing, your flowers to you, I guess. But sometimes, me, I like to tell people how they make me feel. I like to tell how my man makes me feel. So imagine, like, how do I say it? I can't be like, oh, babe, unajua.
It sounds boring.
Nah, it's no, hata ukai, unakaa kama unasema ndio upatiwe kitu. No.
Be bold about it.
Be bold about it. You get? Like, me honestly, I like to flip your script. Kama Penzi la Dhati, she literally says, maybe nitakupa mali, nyumba, mavazi.
Naam.
Na mi nasaka riziki, tupate haki, tujenge jiji. Like, you know, like,
Sasa mtazamaji wangu Red hapa amenitoa timing kidogo, amenitoa timing kidogo manake, once we are back from the break, this is what usually happens.
nice.
You give us a verse, 8 bars, tunaidadavua kidogo. Then now we go to a segment whereby tunataka kumjua Red kama anajua nyimbo zake.
Najua nyimbo zangu.
So nakupatia tu line moja ama a certain line from one of your music, alafu tutakuwa unaniambia ni mziki gani.
Sawa. Haya.
So wacha tuanze.
But some of them are so repetitive. Ah, sawa. Sawa.
Ndio hapo manake naona kidogo umenitoa timing.
Aya.
Manake kuna moja ulisema pale furaha usoni, alafu leo tuko mishoni.
Hiyo ni Legeza.
Legeza. Alright, sawa sawa. Tupate haki tupende, tujenge jiji, ndio maana nimesema hapo umenitoa timing sana.
Penzi la dhati.
Baby I'm flying, falling like a butterfly.
Baby, I'm tired. Addicted.
Okay, sawa sawa.
Feeling like a butterfly.
Won't you hold me close, closer still?
Won't you hold me close? Up and away. Closer still, kiss me
Unajua by the way, kwa hiyo nilikuwa nadhani unasema nakupenda wewe something until I realized it is up and away.
Baby, nakutaka.
Okay, sawa sawa.
Baby, nataka, nakutaka.
Haya, tumalize pale ya mwisho manake it's usually just 5 songs. Yani big dude ajibeba kama ye ni Mluya damu.
Tamu. Shida ananipandisha hamu kiflani. Moyo unadunda mimi nazama. Boy Trouble, it's called Boy Trouble.
Boy Trouble. Manake nikiangalia pale yani big dude ajibeba kama ye ni Mluya damu.
Unajua Waluya wanajibebanga hivyo.
Okay. At first I thought this song was kind of connected to Gentle Giant.
So it wasn't. So the thing that happens, me na Kadiak tunakwanga close. Sasa Nilikuwa niko kwa matatu, nasikia ka melody na haingii. Then ikani hit. So si nikaandika, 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 nikamaliza song. So nikienda stage nikafeel tu kuna kitu ina miss. Nikaanza kuimba. Unajua vile ka melody unaweza kasikia ka melody from your ear lakini haikuji vizuri. Ah, nikasema oh ah, oh ah, oh ah, yeah. He, wacha nimalize nipate. In fact, hiyo oa kwanza iko kwa hiyo song yake.
Wimbo ya Cardiac.
It's not exactly the same, but you can see
Zina rhyme to some degree.
Sana. And then the boy Trouble ni kama nimemjibu kwa hiyo nyimbo yake, like "I can be yours for the night." So ni kama nimekuja kumwambia wewe, we We, hebu sema chenye unataka wewe msee.
Nimekumark.
Hivyo sasa.
Na ni kama kwa upande mwingine unajua pia King Kalala kuna kitu ambacho alitrend nacho sana.
Nimekumark na
Nitaendelea na kipindi, mtazamaji wangu, baada ya kwamba Red ameweza kutuambia yale ambayo yalikuwa anaweza kuyadhania, lakini sasa hivi after all haya yote yameweza kutokea, because pia tunaangalia at some point tunaona kwamba msanii kwa kawaida ama any normal human being kunakuwa na wakati ambapo anajipata at their lowest, na labda ni mbinu gani ambapo labda Red alitumia kujitoa pale. Ningependa tu kujua what was your lowest moment na labda ulitumia mbinu gani kuhakikisha kwamba you get back your spark.
Well, hey, I've had so many low moments. No, I've had so many low moments. I think year 2019, 2020, that was one of my low moments. Hiyo unashinda unaenda auditions, unapata role, role inapeanwa, ujui vile role ipeanwa. Unaenda, like I used to sacrifice a lot. Naenda night shift, naenda audition. Ujue Nairobi si kama Mombasa. Mombasa hata ni rahisi. Imagine unatoka night shift, let's say 9 10, auditions were supposed to start at 10, so unafika hapo 11 ish. Unapata watu wengi washaingia, so unaingia, unaendelea, unapiga, unamaliza, unaambiwa "We'll call you." That's like at 3 p.m. Hauja change, hujafanya anything, ndio uende ukule. By 5:30 unafaa ukue hosi. Hujalala ujue. Hiyo 5:30 umefika, unangoja tu textiwe ama utumiwe email uambiwe umepata role. Unatumiwa email unaambiwa bedhi umepata role. Unaenda unaambiwa schedule yako itakuwa hivi, unaingia job, una rearrange schedule yako, alafu next week unaambiwa
Disappointment. Kumbe ilikuwa mahali tu inakula tu zoezi, inangoja tu ikuangukie. Mashallah.
Unakaa tena, unaenda una perform, unaimba mahali msee anakwambia nitakulipa 1K, unafika umechoma fare, ujue Again, eh.
1000?
Ah, hiyo time hata sikuwa na haraka, nilisema Unajua unasemanga exposure, exposure.
1000? Ah, ziba.
Unafika, umepiga fare kutoka Embakasi mpaka Westlands, kuja una perform.
Na hapo unatumia kama gari mbili tatu.
Una perform, unatoka, msee anakuambia sasa hata nitakuongelesha kesho. I think that happened to me like six, seven times. And then unakakaa kidogo, yani you're not seeing the fruits. Hauoni kabisa, haikuji. I think kukuwa na friends is important. Na sisemi friends wa kwenda party nao na no, I mean like real friends. Like wale wenye the only reason hawawezi kukusaidia ni juu hawawezi kukusaidia. Get the point? People you can talk to about anything and everything. Juu nilikuwa naenda na I used to cry with my best friend, namwambia, "Man, imagine your role imekuja tu na imeenda hivyo, man." Anakuja na my best friend has this fun, we have bad jokes, so anaenda anatafuta video ya mtu mwenye anaimba vibaya na ako kwa show, kwa concert mahali, like a big concert. Ananitumia meme, ananiambia, "Unaona, this person can make it, what about you?" Nacheka naisha. Inanipatia ka motivation, unajua, like Unaketi hadi unaangalia hivi, uko like,
I can do something.
Ai, kama huyu, ona huyu vituko zenye anafanya.
So this is something for you.
I can push, yeah, I can push. Let me push, let me just push, let me just push. And then having also other artists who can tell you, who can grow you, who can make you feel like, by the way, your art actually means something.
At least they show you the impact side of your art.
Kama I think working with Jukwaa ilinipatia ego boost ingine hapo. It was very challenging, by the way. It was very challenging because they were asking me to do things I've never tried to do. I've never even thought of doing. Because sometimes unaandikanga mziki, unaambiwa uandike mziki ya musical, unaiandika vizuri, unaweka, unaipolish, unaiweka hapo, lakini sasa imagine unaandika mziki ya musical na mnaenda kuimba huko Vipingo.
Vipingo, pia labda kudemystify. Unajua pia Vipingo.
Wacha tu demystify. Vipingo ushago.
Oh, yeah.
Ushago kwa you get Yes.
Yeah. Kule kajificheni in the moods.
It was challenging, but at the same time it was so enriching. Hata kama ulikuwa una feel ni kama mazee sijapata gig, nilikuwa nimekaa Mombasa hata I think like 4-5 months sikuwa nimepata gig. Una feel ni kama
afadhali angalau nimetoka nje kidogo pia.
Umetoka kwa mahali kidogo. Like I think that is one, having friends, having artists around you.
Hiyo koo imekuuza. Nimetoka kwa
And the third thing, always seek help when you need it. Always, always. Me, I'm very open about my mental health issues. Me, I have complex post-traumatic stress disorder. That gives me constant depression. That's haiendangi, wacha tu niseme hivyo, ni kama haiendangi, iko tu hapo. And you're always aware of it. Na pia because I have ADHD, nakwanga very easily distracted. You get?
You don't look like someone mwenye anapitia hizi shida zote bana.
Yeah, usikae shida zako, usikaange shida zako.
Ushajaribu labda
Sawa.
Unajua kuna wakati while growing up, tulikuwa na hawa pastors ambao walikuwa wanasema, uweke mikono kwa redio, uweke mikono kwa TV. You never did that?
No.
Niko sure ingekusaidia sana.
No. No, and please don't do that. Kindly. If you're having mental health issues, I'm not saying your pastor, God might help you. I'm not saying your pastor can help you. Your pastor is not a trained psychologist, unless they are a trained psychologist. Your pastor is not a trained psychologist. Your imam is not a trained, unless, again, wako na certificate. They are not a trained psychologist. Some of these things can't be helped by talking. Some of these things need medication. Some of these things need a lot of support, a lot of support. Hutapata hiyo support ukikaa kila siku uko like, oh, mi kama mimi when I'm depressed, me I just tell someone I'm depressed. Unaenda tu mtu ako, "Oh, you're depressed." Before you know it, mnaanza kucheka, mna move. Your mood elevates a bit. Hata kama itaenda mbali sana, utafeel tu, ah, the day was dark gray, but it's a bit lighter gray. Having people around you like that helps. Having people you can just, usiwahi ona bedhe, mimi number one rule naambianga mtu, usiwahi ona uwezi saidika. Usiwahi ona ati nani ni mbaya, hakusaidia nani hata nisaidia. Ask for help, ask for help. Scream if you have to, go and remove your clothes and roll on the dirt for you to receive help. Ask for help.
Hiyo si ni uchawi jamaa.
Ni sawa. Utasaidika. The point is utasaidika, saidika. Lia, and ushaona ule mama mwenye analianga kwa TV, "Serikali saidia"? Unaona vile anasaidikanga? Saidika. Saidika. Otherwise you sit and you think, but then sometimes unakanga hivi unaona ni kama, nani aliniambia I'm one of the greatest artists, lakini haionyeshi.
Haionyeshi bwana, no results To account for it.
Haionyeshi. And don't compare yourself with other people. Hizo ni nne, nimesema nne.
Mtazamaji, moral of the story, sidika ama umesema?
Saidika.
Oh, si Vera, si sidika. Okay.
Saidika.
Ha, lakini bwana, tukimalizia malizia, manake tumebaki na dakika 6 peke yake, na naona it is one of the most lively episode Nishaifanya.
Episode. Tunaweza fanya part 2.
Tunaweza fanya part 2, si ndio?
Eh.
But for now labda tukienda kumalizia malizia, ningetaka kujua how do you balance now between the Rita and RedDE?
Ready.
How do you balance between the two?
Rule number one. Okay, me, I live by rules. Okay. Rule number one. What do you want? When you know what you want, you will make time for what you want. There's a song by Jonathan McReynolds anasemanga hivyo, "I make time for what I treasure. I make space for what I want. I choose my priorities." You get? Everyone does that. Every time you make a decision, unaonanga ni kama ni ka decision kadogo, ka useless, lakini kanakupanga tu hivi na maisha yako hivi hivi. So always know what you want. Once you know what you want, everything else you do inaenda na hiyo goal. So kama for example, huwezi nipata niko hapa na nafaa kuwa shift mahali. You get? Huwezi nipata nimeweka show na usiku at 10 p.m. na nafaa kuwa night shift hospitali nikidunga wagonjwa masindano. You see? Lakini at the same time huwezi kila siku uko off, unapigiwa simu, "Ready, show up, kuna show mahali fulani," unaanza kusema, "Oh, unajua niko off leo." Inabidi usacrifice. Hivyo vile umechoka, amka, unataka nini? Amka. Hakuna mtu ako hapo anakubembeleza bembeleza hapo ati, "Oh, this is your life." The person who will live it is you. So that's how I balance it. What do I want? Kama leo sitaki kuimba, sitaki kuimba. Na siwezi sema sitaki kuimba in the name of ati niko na moods. The number of times I've gone on that stage while my mood iko siwezi hata inuka, ni kabla nitoke hata kwa hiyo bed ilikuwa conversation. I cannot count.
How much time do you spend on the mirror every morning?
Me, maybe 10 minutes.
10?
It's a bad habit. My makeup artist ananiambianga I should spend more time. I don't. Maybe I'd look better, honestly, if I did.
Manake nikiangalia kuna wengine ambao, and this is for the men mostly, the men who are married wanalalamikaga sana because lazima uamke by 5 so that you can get out of the house by 7. So unapata ya kwamba there's almost an hour and
I think maybe it's children.
quarter. Not children. Sometimes it's the wife.
I feel Like people who are married without children. Without children. Wana complain pia. No, I don't know.
They do complain a lot. In fact, hao ndio mostly huwa wana complain sana.
Mi naona juu si wewe unaamka, si ndio? Allow people to boost themselves. Me, I think me personally I have a problem with people who have a problem with other people's things that don't affect them at all. Like mi kuamka 5 haikuamshi. Unless inakuamsha, then you see now that's a problem. But mi kuamka 5 haikuamshi. Nikikaa kwa hiyo mirror nikijipodoa vile najipodoa, sikupodoi, sija kuchange skin tone. Nikijiweka nikae mrembo, we kazi yako tu ni kusema, "Hey babe, uko mrembo leo." Hujui ile kazi nang'ang'ana nayo kukaa hiyo mrembo, una get? Kwanza anafaa amalize hiyo 7, unafaa umwambie, "Umefanya kazi mingi sana, kunywa maji hata kidogo." Na wewe uko hapo una complain tu ati 5 to 7. Hiyo at 5 hata ni kidogo nasikianga.
Twy, Jesus.
Yeah.
Ah, sawa sawa. Mimi sitaki kusema mengi, lakini sasa hivi labda one last question. Wakati RedDE anaandika mziki wake pale, huwa ako na nani in mind?
My dream person. Sometimes it depends on the song I'm writing, honestly. But like me, my genre is mostly love songs. Other than recently vile nimeingizwa kwa rap industry. Lakini Yes.
You rap too?
So now, by the way, na rap, we have a show on July 17th at Swahili Pot from 5 p.m. to 8 p.m.
Jesus.
Thank you. It was nice to know you too.
You rap?
But yes.
Hiyo itabidi Hiyo itabidi nifike pale na nikae VIP.
It's called Fame Game.
There's something I'm looking for.
Na ukae VIP.
There's something I'm looking for and I have to ensure I find out hiyo siku.
Hiyo siku siimbi love song. Okay, nitaimba moja.
Manake, To be honest, mtazamaji, Wacha nikupatie spoiler.
Nitaimba moja. Siimbi hata.
According to me, to how I have understood what RED!E sings. One, ni mziki ambao uko na kazi yake. It's a type of music that you cannot listen peke yako. You have to have someone. Ni mziki ambao hautausikiza wakati wowote. Ni mziki ambao utaanza kusikiza from 9:30 PM kuendelea towards midnight.
PM.
Si volume nyingi, moderate enough for it to act as soundproof. Na hata kama uko na light, si light kubwa sana, si light nyingi sana.
Ati soundproof. Ay, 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 ay.
Light ambayo kwa upande mwingine inafaa ikuwe either bluish, reddish. To those big boys who have understood me, this is the kind of music that RED!E sings.
I feel like you're not okay, you're not even the first person who's told me that. No, however, no. I just sing love songs.
Not still music.
It's just that the love song, acha nikwambie, it's just that the love song, it triggers emotions.
They're not love songs.
I think that's the one thing most of my art does, and huwa nafurahia juu ya hiyo kitu. It just triggers your emotions. Like for example, Legeza, Legeza ni Legeza. You get the point?
Yes.
It's actually, we are supposed to be going out and doing the wind up. You get the point, which is good.
Yes.
But you see how like in a transition into like,
Jesus. Are you dating?
No.
Why?
I'm choosing not to date. What do you mean why?
Why?
Kwani I'm not allowed to just not date?
Hey, with the kind of music you are producing, I thought that there should be a figure who is enjoying the art.
No, I'm not saying I have. No, I have been loved, by the way. Me, I've been loved. I have been shown love. I've also been shown shire, but I've been shown love. Yeah.
She wo wo wo.
Where? Hey, fear man. But I've also been shown love. And hata unaona kama hiyo song, kama the current album is very, it is one of the songs I've written in my doubt. Let me call it that way. This was me experiencing doubt in love.
Does it really exist?
The love or the doubt?
The love, because if it truly exists, you cannot doubt it. But if you doubt it, means you question it.
No. Doubt, but people don't understand something about love. Love is not an opposite emotion of something. It's just an emotion. And it can exist alongside worry, anxiety, anger, fear. And doubt goes into that, fear. And it's not like I haven't been hurt before. Like you're not, men always act as if they're the first person to ever tell you I'll be with you for the rest of your lives. Like,
In fact, we can tell you and many, many others sent to many.
you might be the 15th and then, you're acting as if I've never been wounded before. You get the point. People have been wounded. The same way me nita understand, nikikwambia bedhe I'm loyal to you, unafeel ni kama I'm not. You get? Because I also understand you've been wounded. And we're supposed to understand each other in those dynamics. And I think that's the thing about the music that I make, that it just exposes that. Like, just that feeling that I love you and I really, truly love you. But sometimes I'm scared. I'm afraid. I can see where we are. I can sometimes hata kwanza imagine uko kwa situationship na ujui vile utasema. Ujui vile utaambia mtu unampenda kwa sababu unaona vile pia yeye anapenda mtu mwingine. Like unaiona tu.
Aya, sawa sawa. Sema it's a cooked world and ikipikwa basi sisi hatuna budi ila kukaa chini na kuhakikisha kwamba tunakula, maanake shivikwa kule najua ikifika ni masaa ya msosi they don't joke.
Hatuchezi. Hatuchezi.
Kwanza nakumbuka there was a time nilikuwa huko and I learned something.
Hatuchezi.
The word indufi. Is it indufi or indubi? Indubi. Do you know what indubi is?
No.
Okay, nitakuwa nakupatia assignment.
Indumbi ama Indumbi?
Indubi. I think it's what is indumbi?
Like a part of a foot.
Okay, I was told that indubi is a big ugali that is for a dozen of fishermen, and a dozen of fishermen consists of two Luhya men.
Oh.
Yes.
Yeah.
So that is Indubi, and It is one of the most lovely thing I ever had from our brothers from the western side of Kenya.
It's possible. It's very possible.
Anyway, it has been great. Nimeshukuru sana kwa kumake time. Najua nimekutatiza kidogo, timing kidogo hazikuingiliana, but I've been grateful at least tume show up and it is one of the episode ambazo nimeenjoy sana. And I don't know, nitakuwa nakuachilia sasa hivi, maybe uendelee na shughuli zako, but to be continued. Kwako mtazamaji ni kuhakikisha tu kwamba jamani una stay tuned, alafu jamani tutakuwa tunaweza kukuletea vipindi vingi tena zaidi. Chako cha kufanya ni kuhakikisha tu kwamba, by the way, ndo boss wangu sasa hivi, una subscribe, una share pale, una comment, na pia by the way unaweza kusema tu ni nani huyu ama who is your living legend ambao kwa upande mwingine unahisi ya kwamba tunaweza kumleta katika show yetu. Labda manake legends ni watu ambao huwa wanaacha legacy. What is your legacy ambao kwa upande mwingine ungetaka labda ukumbukwe nayo?
Mbona unaniuliza maswali ngumu hivi? Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. I think I want to be remembered for, I don't know what the word is, but ni kama kukua si vulnerability per se, but being yourself, kind of. Being yourself, Authenticity.
Someone mwenye ako confident in themselves. Okay. All right. Sawa sawa. Then mimi sina shida na hiyo. Nimefurahi sana for making time and I don't take it for granted, by the way.
Okay.
Okay. Sawa sawa.
Thank you also for inviting me.
Adios. Tupatane on the next one.